Masanja, baba mchungaji, habari yako mtumishi? Nyakati hizi sio rafiki sana najua, kwa sababu sauti nyingi unazisikia ila huzisikilizi. Nakuelewa ndugu, nakuelewa sana. Juu ya kitanda chako haya ni matokeo ya usingizi uliogoma kuja kwa sababu ya uchungu wa dawa za ulizonyimwa ili ulale. Kwenye maisha yako hili ni jaribu lilokuja tofauti sana na jina lako Masanja. Huu ni usika wa script usioweza kuucheza kwa sababu hauna pacha kuchekesha hata moja ndani yake. Bado kuna pongezi zenye chata ya maumivu nje ya kasha, na hii ya kwangu iweke katika hizo ima. Hongera kwa utulivu wako na pole sana kaka. Ndio Instagram hiyo imehukumu picha yako na mkeo kwa maswali tata usiyoweza kuyajibu. Bahati mbaya bado unataka kuyasoma ili uone Watanzania wana rangi gani kwenye matukio hasi. Tulia kaka. Mungu unayemtangaza kwenye maiki kwa sauti na kusifu kaleta mtikisiko kwenye kifua anachokiamini. Huu ni mtihani kama mingine tu, utashinda mtumishi. Madhabahu unayosimama ukinena kwa lugha na kumkemea sheitani, ndio usimame tena pale pale kuomba nusura ya kuepushwa na mpito huu unaokaribia kuiangusha vibaya imani yako. Bahari ya Shamu ilikuwa na mawimbi mengi kuliko komenti za Insta. Musa aliigawa kwa fimbo. Milango ya gereza ilikuwa migumu kuliko nyoyo za watesaji. Paulo na Sila waliomba hadi ikafunguka. Piga goti kaka. Kipindi hiki wewe ni story. Wanaume wameanza kutoona umuhimu wa kutafuta hela, wakikutumia kama mfano wa tajiri aliyeshindwa kumtuliza mke wake kwa pesa zake. Kaka, hakuna kiapo cha kweli kwenye jeneza la marehemu. Ndiyo maana yanayoendelea kati ya kaburi na maiti yanabaki kuwa siri asiyojua hata mwoshaji. Barua ndefu ya katibu iliyokosa ushahidi bado inasimama kama ushindi kwa vichwa visivyojua kubalance story pekee na si vinginevyo. Dunia inayosubiri uteleze ili ianze kujadili upya uhusika wako, ikiwa wewe ni mchekeshaji au mchungaji usiyefanana na unachokihudumu. Wamepata pa kuanzia? Nani mwenye uwezo wa kuthibitisha kuwa alichosema marehemu ni kweli? Kaka, kila chozi lina hadithi nje ya simulizi utakayosimuliwa. Kuwa makini sana na maamuzi yako mkandamizaji. Hakuna mwenye imani aliyewahi kukaa mbali na majaribio. Ubora wa kifua chako tufundishe kuwa kauli lisemwalo lipo ina maana kwenye vichwa dhaifu tu visivyopenda kuchunguza mambo kwa kina. Sio wewe tunayekujua, wewe ni mwamba. Kwa sasa mlinde mkeo na mashambulizi yanayotumika kama kichaka cha kulitukanisha kanisa lako. Ikibidi mweke mbali na kila interview itakayotaka content na sio ukweli wa kilichotokea. Sikai pale kusubiri, nasimama na mashahidi wenye nafsi ngumu kwa sasa, ili tuiaminishe dunia kuwa changamoto za kiume mwenyewe ni mwanaume. Simama champion, hata hili litapita, na usipunguze sauti yako kwa Mungu unaongea naye kila siku. Atakusikiliza.